Mtazamaji wa Mahubiri Kiswahili TV, ninapenda kukupa habari njema ya kwamba hivi karibuni nilipata fursa ya kwenda kuongea na wafanyakazi wa bunge pamoja na wabunge wa Kristo kwenye kipindi maalum cha ibada. Kwenye kipindi hiki tulikuwa na muda mzuri wa kuangalia kitu muhimu sana maishani, sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza na sehemu ya pili tayari ipo kwenye YouTube, unaweza ukaiangalia. Sehemu ya tatu tumehitimisha pale bungeni. Na kitu ambacho cha msingi sana ambacho tulikiongea ni kuhusiana na umuhimu wa kuwa na Mungu maishani. Mali ni za muda, vyeo ni vya muda, hata maisha ni ya muda, lakini Mungu anadumu siku zote. Rafiki yangu, baada ya somo hili tuliona jinsi ambavyo Mungu amebadilisha au kuongeza mtazamo wa watu kuhusu yeye. Utasikia jinsi ambavyo baadhi ya wabunge walivyoguswa na somo hili. Kumbuka pale tulikuwa ni watu wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo katika ibada yetu utaona mchanganyiko wa itikadi za madhehebu mbalimbali katika ibada ile. Utaona jinsi ambavyo watu waliunganika pamoja katika kusikiliza neno la Mungu na jinsi ambavyo neno la Mungu linabadilisha maisha. Sikiliza tu baadhi ya maoni ya wabunge kuhusiana na somo hili hapa mwanzoni na mwishoni. Hebu sikiliza kile ambacho wabunge wamesema kabla ya kusikiliza somo la leo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kuwa uwepo wa Mungu, bila uwepo wa Mungu katika maisha yangu kwa mimi binafsi siwezi kusonga mbele. Uwepo wa Mungu ndio unanifanya kuwa siku zote.
Amen.
Uwepo wa Mungu unanifanya kunilinda.
Amen.
Uwepo wa Mungu ndio unanipa haya niliyokuwa nayo sasa hivi.
Amen.
Uwepo wa Mungu.
Amen.
Bila uwepo wa Mungu nisingekuwa hapa.
Yes.
Na kama huna uwepo wa Mungu, ina maana kuwa una uwepo mwingine ambao wa kipepo. Ambao uwepo wa kipepo hauna mafanikio zaidi ya uwepo wa Mungu. Amen.
Asante sana.
Naitwa Upendo Furaha Peneza, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita. Niseme tu kwamba na mimi namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kufika katika ibada ya leo ambayo tumefundishwa kuhusu uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Na kama mbunge ambaye bado ni kijana sana, uwepo wa Mungu ndani ya maisha yangu ndio utakaoniwezesha kufika mahala pakubwa zaidi ambapo ninahitaji na Mungu hata kuniongoza katika safari yangu ya kisiasa.
Amen. Amen.
Kwenye siasa kuna majaribu mengi, kuna changamoto nyingi. Lakini kama ambavyo Yusufu aliweza kushinda majaribu, basi Mungu akiwa ndani yangu na mimi nitaweza kushinda majaribu ambayo yako katika safari yetu hii ya uongozi kama ambavyo Yusufu aliweza kuyashinda. Lakini na imani pia kwamba tunakutana na changamoto nyingi kama wanasiasa. Na mchungaji umetoa mfano wa Daudi alivyomuua Goliati. Moja kwa moja ikanigusa sana, nikasema hivi mimi majaribu yangu na matatizo na changamoto hizi zote za kisiasa ambazo tunazokutana nazo nikazipa jina la Goliati. Hayo yote ni magoliati yangu. Sasa mimi kama Daudi na Mungu akiwa ndani yangu nikaweza kumtegemea yeye, basi Mungu ataniwezesha, nitashika jiwe dogo tu na litaweza kuangusha magoliati yote katika maisha yangu. Asante sana.
Amen. Asante sana.
Amen.
Mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Wow, twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu, tabu na huzuni, na tutakaposhinda atatupokea, tutashangilia wow,
Wenye mavuno.
Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu, tabu na huzuni, na tutakaposhinda atatupokea, tutashangilia
Wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, ha, ha, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Oh, oh.
Makofi tena jamani, makofi. Asante sana. Chang'ombe SDA.
Kando ya njia kwenda Golgotha, wanadamu wote wakimdhihaki na msalaba juu kabeba kwa dhambi zangu mimi nawe. Kando ya njia kwenda Golgotha, wanadamu wote wakimdhihaki na msalaba juu kabeba kwa dhambi zangu mimi nawe. Tutalipa nini kwake Yesu kwa gharama yote ya ukombozi? Atupenda, atujali, kaacha enzi mamlaka. Tutalipa nini kwake Yesu kwa gharama yote ya ukombozi? Atupenda, atujali, kaacha enzi mamlaka. Laana zote, fedheha zote za mwanadamu, mwana-kondoo kabeba, kanyenyekea hata mauti na mauti ya Msalaba. Laana zote, fedheha zote za mwanadamu, mwana-kondoo kabeba, kanyenyekea hata mauti na mauti ya msalaba. Tutalipa nini kwake Yesu kwa gharama yote ya kombozi? Atupenda, atujali, kaacha enzi mamlaka. Tutalipa nini kwake Yesu kwa gharama yote ya kombozi? Atupenda, atujali, kaacha enzi mamlaka. Tutalipa nini kwake Yesu kwa gharama yote ya kombozi? Atupenda, atujali, kaacha enzi mamlaka. Atupenda, atujali, kaacha enzi mamlaka. Atupenda, atujali, kaacha enzi mamlaka.
Hapa Dodoma, anahudumia katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Dodoma, na ninaamini tutabarikiwa katika neno ambalo Bwana amempatia, tutapata baraka.
Haleluya.
Naomba wimbo mfupi, kwa kifupi sana, tuabudu pamoja, alafu taomba na baadaye mtumishi wa Mungu atasimama.
Hebu funika macho tunapoenda kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Inua mikono yako, ni ishara kwamba Mungu tuko tayari kukusikiliza wewe uliye hai. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu, Yesu. Oh,
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
wewe Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu we.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Imba Yesu we.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Twaja mbele zako Mungu wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
O nchini yako Mungu wetu, ni wewe inakupenda.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Mwokozi Yesu, ni wewe wastahili.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Amen. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kurudi tena awamu nyingine. Haleluya. Nimemshukuru Mungu sana pia kukuta marafiki zangu wote na bado wapo katika ibada hii. Mungu awabariki sana. Leo katika hizi dakika zilizopo natamani kuongelea kitu ambacho mchungaji ameanza kana kwamba tuliongea. Hata wakati anaelezea na mimi nikashangaa sana. Kama kuna kitu cha thamani katika maisha ya Mkristo ni uwepo wa Mungu. Nimekuwa na somo hili katika vipande vitatu, vipande viwili tayari viko kwenye YouTube. Unaweza ukaingia kwenye YouTube ukaandika tu Mahubiri Kiswahili TV, utapata kipande cha kwanza na cha pili. Japo leo nitafanya summary ili niende kipande cha tatu, na kwa neema ya Mungu tunakihitimishia hapa. Kama kuna kitu muhimu ambacho kila mtu angeking'ang'ania ni uwepo wa Mungu. Daudi ni kati ya hero wangu ambao nawapenda sana. Daudi katika maisha yake yote ya upiganaji, kuna kitu ambacho alikuwa anamlilia Mungu sana. Anasema, naomba usiniondolee roho yako takatifu. Kana kwamba Daudi anasema vingine vyote chukua, lakini roho takatifu, Roho Mtakatifu, ule uwepo wa Mungu katika maisha ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote. Ndio maana nilipata wito wa kuja hapa tena kutoka kwa mheshimiwa, ni mama yangu pia ananizaa. Nilisema siwezi kukataa kwa sababu najua thamani ya uwepo wa Mungu kwenu, hasa wafanya maamuzi ya taifa hili. Kama kuna kitu natamani kiwe kwenu ni uwepo wa Mungu. Umuhimu wa uwepo wa Mungu. Mchungaji wetu ameanza vizuri. Katika bustani ya Eden, kitu ambacho hasa kilichoondoka, watu wanaposoma Biblia wakiangalia mafumbo yaliyotumika kwenye Biblia, baadhi ya watu wanachukulia yale mafumbo kama vitu halisi. Kwa mfano, unapokuta Biblia inapotaja habari ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Biblia inaposema mti wa uzima, akili yetu kwa haraka inakimbilia kufikiria mti kabisa, mti kabisa, mti halisi. Lakini hata kama ulikuwepo mti, lakini ule mti ulikuwa unasimama badala ya kitu fulani. Na hiki kitu ndicho cha kuangalia zaidi kuliko kuangalia fumbo. Ndio maana katika vitu vyote vya Agano la Kale, vyote vyote, nasema vitu vyote, ilikuwa ni fumbo la Yesu Kristo. Vyote, kila kitu ambacho utakiona kwenye Agano la Kale lilikuwa ni fumbo la Yesu Kristo. Ukiangalia bustani ya Eden jinsi ilivyokuwa, ukitazama vizuri na uzuri wake, kiukweli bustani ya Eden ilikuwa inawakilisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Ndio maana mwanadamu alipokosea tu, kitu cha kwanza ambacho kiliondoka ni uwepo wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 6 fungu la 33, kuna maneno mazito ambayo yanafumbua tena fumbo lingine la msingi sana juu ya uwepo wa Mungu. Yohana sura ya 6:33. Huenda nitasoma kwa kasi kubwa kidogo, unaweza tu ukaandika mahala fulani alafu baadaye ukaipitia vizuri. Yesu anasema kwa maana mkate wa Mungu ni yule aliyeshuka kutoka mbinguni na ambaye anatoa uzima kwa ulimwengu. Sikia maneno haya. Wakamwambia, Bwana, tupatie mkate huo sasa na siku zote. Sikia maneno haya. Yesu akawaambia, mimi ndiye mkate wa uzima. Kwa lugha rahisi nasema mchungaji, unamaanisha? Namaanisha hivi, mti wa uzima ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Mti wa uzima ni Yesu mwenyewe. Yeye ndiye. Usije ukaanza kutafuta mti mwingine kwamba hivi ni mti gani? Ni yeye mwenyewe. Wao wanaanza kuangalia hivi, mkate wa uzima ni upi? Anaambia ni mimi mwenyewe. Msitafute kitu kingine, mimi ndiye. Yeyote ajaye kwangu hataona njaa kamwe, na yule aniaminie hataona kiu kamwe.
Kana kwamba anawaambia tafuteni vitu vingine vyote, lakini mkinipata mimi mmepata kila kitu. Haleluya. Unajua mgogoro kati ya Mungu na shetani kuhusu Ayubu ilikuwa ni kitu gani? Hebu leo nikuambie. Mgogoro ulikuwa ni rahisi sana. Mgogoro ulikuwa Ayubu anakuheshimu kwa sababu ya mali au kwa sababu unastahili. Na anachojibu Mungu anasema mimi namfahamu Ayubu. Na mimi nakuuliza uliyeko hapa, Mungu anakushuhudia nini? Mungu anasema Ayubu namfahamu. Ayubu mali zake zote unavyoziona hapo, si kana kwamba anazitumainia. Ayubu anachotumainia ni uwepo wangu basi. Sio kitu kingine. Na shetani anasema hapana, Mungu sio hivyo. Kila tukijaribu kupenya kushika mali za Ayubu tumegundua umezizingira kwa ugo wa moto, hatuwezi kupenya. Tukijaribu kugusa watoto wake tunakuta umezingira, mali zake umezingira. Mungu anasema sawa, ili mjue mahusiano yangu na Ayubu sio mali, nimewaruhusu kaguseni. Na akaanza kugusa kila kitu, akagusa kila kitu. Tuongeeni ukweli, tuache unafiki. Ukianza kugusiwa mali zako utashtuka. Una uhakika mshahara umeingia kabisa kwenye akaunti yako, unaenda kubonyeza unaambiwa huna salio. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Lazima utaanza kushtuka. Ikaanza kuguswa mali ya kwanza, ikaguswa, zikaguswa, zikaguswa. Alipogusa shetani anaangalia. Na wakati ule nikwambie, wakati unapoingia katika pambano la Mungu na shetani, nataka nikwambie hili, usitarajie kwamba utamsikia Mungu akiongea. Inakupa taarifa mapema. Utasikia Mungu amenyamaza kimya kabisa, hakujibu kwa heri wala kwa shari, yuko kimya kabisa. Ukiona unapitia uzoefu kama huo, jua kuna mashtaka yalipelekwa, Mungu anathibitisha kwamba wewe ni imara. Haleluya. Mgogoro uko hapo, ngoja Mungu amenyamaza kimya. Ayubu anauliza Mungu kuna nini? Mungu yuko kimya. Marafiki wanakuja sema umemkosea Mungu. Mungu yuko kimya kabisa. Umewahi kupitia kipindi ambacho wakati uliopita ukiomba anajibu ila sasa hajibu? Kiukweli unaanza kujikagua dhambi moja moja. Lakini Ayubu akasimama imara kabisa, hakutikisika. Ngoja nikwambie, kuna maneno yaliyotumika kwenye kitabu cha Ayubu ambayo yana maana kubwa. Kila neno ambalo linatamkwa katika ulimwengu wa roho ni mzigo, inategemea unakwenda kutua wapi. Alivyoona kwamba sasa ameshindikana kabisa, kuna kitu kinaitwa spell. Ngoja nikwambie spell ya kiroho maana yake ni nini. Sisi Waafrika tunaweza kujua spell zaidi kuliko hata wazungu. Kwa sababu sisi Waafrika tumezoea ile tabia ambayo unasema nimemshika mtoto, mtu akaja akamwangalia akasema mtoto amenenepa sana alafu akakonda. Hiyo ndio spell. Kwa shetani akarusha spell. Anasemaje? Akasema mfupa kwa mfupa na nyama kwa nyama. Huwezi kuelewa maana yake nini. Kana kwamba anasema nimegusa vingine vyote vimeisha, sasa nakwenda kugusa mwili wake. Hapo lazima akufuru. Akagusa majipu kila mahali, kila sehemu ana majipu, anajikuna kwa mikono imeshindikana, anachukua mpaka vipande vya vigae imeshindikana. Mungu amekaa kwenye kiti chake anaangalia, na Mungu yuko amerelax kabisa, kana kwamba malaika wanamuuliza, Baba, mbona hatukuoni ukitikisika? Sasa siwezi kutikisika, maana najua mahusiano yangu na huyu jamaa sio ya hivi karibuni, naelewa. Yuko tu amesimama vile vile. Ayubu kilichomfanya awe imara ni uwepo wa Mungu katika maisha yake. Ndio maana anasema, anamwambia mke wake, umekuwa kati ya wanawake wapumbavu. Siku zote nakusikiliza, lakini kwa hili ngoja nikwambie ndugu yangu, kaangalia kitabu cha Ayubu. Mara baada ya Ayubu kushinda, hutasikia story ya mke wa Ayubu tena. Nenda kasome, hutakuta. Imeisha. Mtu mmoja akasema, mchungaji, unamaanisha Ayubu alipewa mke mwingine? Hilo ni jibu. Unaweza kusema hivi, yule mwingine alienda wapi? Mimi siwezi kusema, mimi sijui, ila najua hayupo tena, hajulikani. Halipotea kabisa. Sikia nikwambie, katika vitu vyote kwenye maisha yako, kama ukipiga magoti ukiomba, acha habari ya kuomba vitu vingi, mwambie Mungu nahitaji uwepo wako maishani mwangu. Hicho ndio kitu cha msingi kabisa. Nakupa mifano michache tu. Chache. Isaka alikuwa na uwepo wa Mungu.
Kuna makosa alifanya mawili Isaka, Bwana usije ukayafanya. Isaka alipoenda katika nchi ya ugenini akaamua kufufua visima vya Ibrahim. Unaweza kusema mbona naona kama ni sawa? Ah, sio sawa. Mungu hakutaka afufue mambo yaliyopita ya mzee. Mungu anataka Isaka aanze na kitu kipya. Lakini Isaka anaanza kuogopa, anaanza kufufua mambo yaliyopita. Na Mungu ameonyesha kwamba niko pamoja na wewe, lakini akaanza kufufua. Alifufua kisima cha kwanza. Alipokifufua tu, wachungaji wa mji ule wakaja wakamnyang'anya wakati amefufua kabisa na kimeanza kutoa maji. Akaambia ondoka hapa. Isaka akakiita Eseki, Eseki, maana wachungaji wa Gerari wamekichukua. Akaenda akafufua cha pili tena. Cha pili akakiita Sitna, maana wakagombana tena. Sikia nikwambie, kuna vitu utavifanya Mungu akikuangalia anasema mbona unarudi mambo ya zamani? Mbona unarudia matapishi tena? Kila ukikiinua nitakupiga, maana hitaji uanze kitu kipya. Kama umenielewa nipungie mkono. Fikiria kazi ya visima viwili, lakini uwepo wa Mungu upo. Alipochimba kisima kipya, Isaka akatulia, akakiita Rehoboth. Maana yake kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nami nakutangazia Rehoboth, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Acha habari ya kuchimba mambo ya zamani, acha na habari ya historia zilizopita. Ulikuwa mdhambi zamani, lakini sasa umeoshwa kwa damu. Kwa nini unaelezea historia za zamani? Ulikuwa unakunywa pombe, wakati unavuta bangi, zilishapita. Na shetani akizileta mwambie usinikumbushe, zilipita. Sasa hivi ni Rehoboth. Sitaki mambo yaliyopita. Maana kuna saa unaingia kwenye maombi anakukumbusha. Unajaribu kuomba anakukumbusha. Na anakuletea picha kabisa ya tukio lenyewe. Likija akilini mwambie nimeoshwa kwa damu. Haleluya. Bwana akiwa pamoja na wewe ni kitu cha msingi sana. Sikia, sikiliza. Hey. Wakaja wachungaji fulani na wafalme. Sikia maneno haya kwenye Mwanzo 26:28. Isaka aliwauliza, mmekuja kufanya nini kwangu? Nao wakamjibu. Sikia majibu haya. Naomba sababu usihangaike kusoma, andika tu, maana naenda kwa spidi kubwa. Sikia maneno, anasema tumeona waziwazi kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hiyo tunafikiri inafaa tule kiapo pamoja nawe na kufanya agano. Bado hujanielewa vizuri. Watu wanakuja kula agano na wewe ili nini? Kitu gani wamekiona kwako? Haleluya. Haleluya. Nafunga, nimefunga. Naomba unisikilize, nimefunga hii hapa. Yusufu mtaji aliyokuwa nao ni uwepo wa Mungu. Wanakamata, wanampeleka kuwa mtumwa, ananunuliwa. Anaponunuliwa tu ile anakanyaga kwenye hiyo nyumba, shap, baraka zinashuka. Yule mzee anamtazama anasema Mungu yuko ndani yake huyu. Sasa nifanyeje? Akamfanya akawa na cheo. Nisikie, usije ukadhani ya kwamba uwepo wa Mungu maishani mwako utasababisha baadhi ya changamoto zisije. Usije ukadanganyika. Zitakuja. Na zikija, amesema nimekuandalia mlango. Ukiona mlango imefunga pote, sema nimekuandalia. Yusufu anasingiziwa. Soma Biblia yote, hakuna mahali Yusufu aliwahi kujitetea. Kimya, amesingiziwa kabisa, amebaka. Akakamatwa akafungwa. Kule kule gerezani, kwa sababu ana uwepo wa Mungu. Ndume zinaota ndoto. Zinatafuta tafsiri, jamaa anambia njoo niwaambie maana yake. Lakini huyu mmoja akamwambia utakapoenda huko unikumbuke. Anakwenda anasahau. Kwa hiyo ndugu yangu, ukipitia wakati ambapo watu uliowasaidia wamekusahau, usipate pressure. Hata Yusufu alipitia hayo hayo. Maana kuna saa Unasema lakini nilimsaidia primary nikamsaidia sekondari, hata alikumbuke, acha asikukumbuke, acha hiyo, Bwana atakumbuka kwa wakati wake yeye mwenyewe. Maana saa ilipofika Mungu akasema awamu hii sioteshi mtu wa kawaida, naotesha mfalme. Haleluya. Haleluya. Nenda kamuulize Daudi. Daudi atakwambia nilivyomuona Goliath na watu wote wameshindwa kupambana naye, niligundua walichokosa, silaha walikuwa nazo, utaalamu walikuwa nao, wamekosa uwepo wa Mungu. Ndio maana yeye anapomwangalia Goliath hamuoni kama giant, anamuona kama adui ambaye nitamchinja dakika mbili zijazo. Ndio maana wakati Goliath anarusha maneno yake, Daudi anamjibu, anamwambia, yote uliokuja nayo mimi nakwambia nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndio maana lile jiwe ni jiwe lile lile la kawaida, walilizoea, ndio hilo hilo. Tofauti yake ni nini? Alipolishika lile jiwe Daudi, ni kana kwamba anaona kila sehemu imefungwa. Kama wewe unanisikiliza leo, kuna vitu unaona vimefungwa kila wakati, vimefungwa. Amefungwa Goliath huko, amefungwa kila mahali, amefungwa kichwani, amefungwa kila mahali. Unasema mchungaji, kila njia imefunga. Na mimi nakwambia usione mabamba ya Goliath, angalia kwa makini, kuna uso hajaufunga bado. Pitia hapo hapo. Anashika jiwe lile analizungusha Daudi. Nakumbuka alishamwambia kwamba nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Ni kana kwamba anasema kwa jina la Bwana. Daudi anakumbuka, niliahidi kwamba nitamchinja lakini sikuja na kisu. Ndipo anaangalia akagundua jamaa na kisu, akakitoa pale pale. Akakata. Wakakimbia. Kwa nini walikimbia? Ziko sababu za msingi. Ya kwanza kubwa, kama mtoto saizi hii ameangusha ligiant letu hili, je, wazazi wake wakija hapa? Nani ambaye atasimama? Unajua kwa nini Israeli kila alipokanyaga mataifa alikuwa anaogopa? Ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Nisikilize kidogo, hii itakusaidia. Mungu alimwahidi Israeli akasema, nitaweka utisho wangu mbele yako. Kwa kila unapokanyaga watu wanaanza kuogopa, kila unapokanyaga wanaogopa, kila unapokanyaga watu wanakuwa na hofu fulani. Nataka Mungu akuzingire kwa uwepo wake kiasi kwamba kila mahali unapofika wanaanza kuogopa bila sababu, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya! Uwepo wa Mungu maishani, uwepo wa Mungu unabadili kila kitu. Naomba Mungu atusaidie sana. Tusitafute mali, tumtafute Mungu. Tusitafute fedha, tumtafute mwenye fedha. Fedha zitaisha, ila yeye adumu milele. Mali itaisha, ila yeye adumu milele. Katika maisha yetu, ndugu zangu wote mlioko hapa, wote mlioko hapa, viongozi wa serikali mlioko hapa, na wasii kutoka moyoni mwangu, kama kuna kitu natamani mkibebe leo, nendeni na Bwana wa majeshi ya Israeli. Huyu ukitembea naye una ushindi kabisa. Mungu atubariki sana. Tunapoingia kwenye kipindi hiki sasa cha maombi maalum, napomkaribisha mchungaji akisimamia na wengineo, muombe Mungu sana uwepo wake uwe ndani yako. Haleluya. Uwepo wake uwe ndani yako. Ukitamani kuendelea kupata mafundisho haya, unaweza kufuatilia kwa njia tu ya mtandao kama nilivyosema. Tuna application inaitwa Maombi App. Hii ni ya wana maombi. Unaweza ukadownload kwenye simu yako. Lakini kwa watoto wako tuna application ya visa vya Biblia. Watoto wako wakue katika neno. Ingia pia katika YouTube, angalia mahubiri mbalimbali, kuwa katika neno. Uwepo wa Mungu katika maisha yako. Mungu awabariki sana.
Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Mchungaji amesema kitu cha kweli kabisa. Hata mimi tumezungumza tu mambo mengi ofisini, lakini hatujazungumzia utasema nini leo kabisa. Sasa na mimi nadhani lipo kusudi la Mungu.
Ndipo kusudi la Mungu. Kwa nini watumishi wa Mungu wanasema neno hili? Uwepo wa Bwana. Inawezekana kuna mmoja wetu, mwenzetu mmoja ambaye ameanza kuondoka katika uwepo wa Bwana. Mimi simjui ni nani, lakini inawezekana kabisa akawepo mmoja wetu. Na inawezekana ujumbe huu ni kwa ajili yake. Wanapokuja hapa The Voice kutuongoza kwenye wimbo wa kuabudu, pamoja na kwamba tunakwenda kwenye maombi, lakini kwanza tuanze na sisi. Tuanze na sisi. Uanze mwenyewe kabisa. Je, mimi niko katika uwepo wa Bwana? Unajua, tuseme tu ukweli. Zipo nyakati, mchungaji amesema hapa, zipo nyakati ambapo kabisa unajiona wewe mwenyewe unashuhudiwa ndani ya moyo wako kwamba mimi kwa wakati huu niko mbali mno na Mungu. Huwezi kujidanganya mwenyewe, huwezi. Huwezi. Unaweza ukawadanganya watu. Watu wameingia kwenye interview wakadanganya kwa sababu anahojiwa na watu, lakini ukijihoji mwenyewe huwezi kujidanganya. Naomba kama unaona kuna jambo fulani, hebu nenda katika uwepo wa Bwana. Naomba tusimame kwa dakika chache hizi, watuongoze wapendwa hapa, halafu baada ya hapo tutaingia katika maombi.
Damu
Ni namba 86 katika Tenzi za Rohoni. Tukiwa katika hali ya kusimama, na huku nikimwandaa tena mchungaji Mbaga atuongoze katika maombi. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya spika wa bunge letu. Yeye mwenyewe kabisa amesema kwamba mkumbuke katika maombi, kama yeye kama spika na kama Job Ndugai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ndiye anayejua kwamba anahitaji nini. Inawezekana sisi tukawa tuna taarifa mbalimbali, labda ya udhaifu wa mwili au nini, lakini sisi tunamuomba Mungu akutane na hitaji lake spika. Kwa hiyo kila mmoja wetu tumweke juu, tumwinue ili kwamba tuombe kwa ajili yake. Lakini tunapoomba, unajua yeye anawakilisha pia watu wengi, anawakilisha bunge, anawakilisha wajumbe wote, yani mkutano wote huu, na kwa upande mwingine anawakilisha nchi. Sawa?
Kwa hiyo tunapoomba pia tunayaweka haya mambo mbele za Mungu. Tumwambie Mungu. Lakini yani maana yangu ni kwamba tunapomwombea spika tunaombea pia uongozi wote. Yaani uongozi kwa maana ya kwamba katika nyanja zote kuna viongozi katika maeneo mbalimbali. Kuna sasa hili neno sijui kama huwa linasikikaje, maana tafsiri inawezekana ikawa ile ya nje ni nzuri, ya ndani ikawa tofauti. Kuna vyama vya upinzani. Mnanielewa vizuri? Yote haya ni mifumo. Sawa sawa wapendwa. Ni nini? Ni mifumo inayofanya kazi. Sasa tafsiri unayo wewe. Lakini tunaomba kwa ajili ya kila mmoja, maana kila mmoja na mchango katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na nini? Mimi ndicho ninachoamini. Tuombe kwa ajili ya kila mmoja tunapomwombea spika. Spika anasimama kama mwakilishi. Nimwombe mchungaji atuongoze tena kwa maombi, lakini kila mmoja tushiriki, na baada ya hapo tutakuja kumtolea Bwana sadaka zetu.
Kabla ya kuomba, ninaguswa kwa ajili ya ombi hili maalum kwa ajili ya viongozi wetu. Tuimbe tu fungu moja, namba 67, Bwana uliyewaita. Bwana uliyewaita. Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume, wachunga, walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu, wanyonge na wenye hofu, wana wa mashujaa, na wapole wa kunena, na wapole wa kunena, wasiwe kunyama. Fungu la pili, hata leo wawataka, hata leo wawataka watakatifu wako, nawe wauliza tena, nawe wauliza tena, ni nani aliye atakaye ni mtume, atakaye ni mtume, afundishe vijana. Ni tayari, ni tayari Bwana wangu, na wangu tume mimi Bwana. Mungu akubariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Michael Mase. Nimefurahi kushiriki ibada hii.
Amen.
Na zaidi sana niseme tu ibada hii imeweza kunijenga, nimeweza kujitambua, lakini zaidi nimeweza kuongeza silaha ya kunilinda katika majukumu yangu.
Amen. Amen. Mm-hmm.
Ninapoongelea swala la uwepo wa Mungu, mimi kama kiongozi ninayewakilisha maslahi ya taifa, ninavyotafsiri dhana hii kwa mapana yake, ninaona kabisa swala la uwepo wa Mungu halitengani na yale ambayo tunaamini sisi kama Wakristo katika kulisaidia taifa hili.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Ninapokuwa na uwepo wa kimungu lakini zaidi na uchaji wa kiroho, ndipo ambapo nafikiri kwamba ninakuwa na kibali kisichokuwa na pingamizi cha kuweza kufikisha taifa hili sehemu ambapo tunataka tufike.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunapobeba maslahi mapana ya taifa tunakuwa na changamoto nyingi.
Mm-hmm.
Bila uwepo wa Mungu siamini kabisa kama tunaweza kulitendea haki taifa hili.
Amen.
Kwa hiyo hapa nilipohudhuria ibada hii, moja nililotoka nalo, tukae sasa tayari katika kuchagiza nafsi zetu, mioyo yetu katika kuendana na uwepo wa Mungu ili kulitumikia taifa hili, na kwa pamoja basi tuweze kufikisha taifa hili sehemu ambapo sisi sote tunahitaji kwenda.
Amen. Asante sana. Asante sana. Karibu.
Mimi naitwa Lolesia Masele Bukwimba, ni mbunge. Kipekee kabisa kwanza nichukue nafasi kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo.
Amen.
Hasa kwa ajili ya neno lake ambalo nimejifunza. Yaani nimejifunza kutokana na maandiko ambayo umekuwa ukiyasoma pale, kwa mfano Daudi, jinsi ambavyo ushindi wa Daudi ulitokea. Kumbe nimejua siri ni kwa ajili ya uwepo wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kumbe uwepo wa Mungu ni kila kitu katika maisha yetu. Ndio jambo kubwa ambalo nimejifunza, na kwamba hata katika shughuli mbalimbali, katika bunge, katika maisha ya kila siku, tunahitaji kumbe kuwa na ule uwepo wa Mungu. Ili tunapokuwa na uwepo wa Mungu, basi hata mambo yetu yanaenda vizuri katika shughuli za kila siku, katika maisha yetu ya kawaida, hata katika maisha ya kiuongozi. Kwa mimi kipekee kwa somo hili la leo nimejifunza, yani nimeona ni kitu cha msingi sana cha muhimu katika maisha, yani kumtafuta Mungu, yani kutafuta kuwepo katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Kwani Mungu ndo kila kitu. Tunajua Mungu ndiye muweza wa mambo yote. Mungu ndiye ametuumba. Mungu ndiye ambaye ni yote katika yote. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa katika uwepo wake, maana yake tutegemee mambo makubwa katikati yake.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Naenda pale.
Mimi naitwa Felisa Bura, ni mbunge wa Dodoma. Neno la leo limenipa nguvu ya kusonga mbele na kumtumainia Mungu.
Amen.
Maana mchungaji ameturudisha nyuma kule kwa Yusufu. Uwepo wa Mungu ulimsaidia kushinda yale majaribu. Na hata sisi tunakumbana na majaribu mazito. Na hasa kipindi cha kampeni tunakumbana na majaribu mazito. Rafiki au ndugu anakwambia Mungu anasaidiwa. Lakini ukijua kwamba Mungu hawezi kusaidiwa kwa sababu yeye ndio mweza wa yote, unasema mimi niko tayari kufa, lakini Mungu wangu sitamwacha. Kwa hiyo pia nikakumbuka swala la Daniel kule Babeli.
Hallelujah.
Watu wote walipiga magoti kwa sanamu ile iliyosimamishwa pale Dura, kwenye uwanda wa Dura. Lakini alisema mimi sitapiga magoti na niko tayari kwa lolote. Alijua Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo leo nimepata ujasiri kwamba Mungu akiwa upande wetu ni nani tumwogope nani?
Oh,
Amen.
Kwa hiyo natembea kijasiri kwamba hata maana siasa tuna maadui wengi. Wako wengine hawafurahii mafanikio yetu hata kidogo.
oh, hallelujah.
Yuko mwingine hata gari hilo ambalo umelikopa anaona kama unaringa. Yaani kutembea tu na lile gari ulokopa la serikali, anaona kama unaringa. Umevaa vizuri tu, umenunua suti yako tu tena bei ndogo, mtu anaona kama unaringa. Siku hizi ataturingia masuti. Lakini unaweza ukaogopa. Yaani unaingia uoga, unasema sijui tu nivae mitumba ili watu wanione mimi ni kawaida. Lakini uwepo wa Mungu ukiwa ndani yako unasema mimi ni shujaa, nitavaa kwa sababu Mungu ndiye amenipa hivi. Kwa hiyo uwepo wa Mungu umenijenga kwamba niendelee kumtumainia Mungu na Mungu wala haniachi.
Amen.
Na kama mchungaji alivyosema kwamba pamoja na majaribu uko mlango wa kufanyaje?
Amen.
Wakutokea.
Wakutokea.
Najua majaribu yote ameniwekea mlango wa kutokea.
Amen.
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 Naona tunawahubiri hapa kumbe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yeah, kwanza mi naitwa Rita Kabati. Namshukuru sana Mungu kwa uwepo wake.
Amen.
Na nishukuru sana mchungaji kwa neno la Mungu.
Amen. Amen.
Pamoja na kuwa huwa tunajengwa, lakini limetuongezea tofali jingine.
Amen.
Kwa hiyo nina imani kabisa Mungu anapokuwepo hakuna kisichowezekana.
Amen.
Na huwa naamini kabisa kwamba sisi viongozi wa siasa ambao tuna Yesu, ambao tunaamini uwepo wake, kuna kitu cha tofauti.
Kabisa.
Hata ukiwa upande wowote, hata ukiwa upande wa upinzani, hata ukiwa pia upande wa chama tawala, utakuta hata maneno yetu tunaongea lugha tofauti.
Kabisa.
Kwa sababu Yesu yuko katikati yetu.
Amen.
Tunapenda kuwatendea haki tunaowaongoza, kwa sababu ukiwa na Yesu kwanza utajisikia tofauti kidogo.
Amen.
Kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Kwa hiyo kiongozi mwenye hofu ya Mungu na kiongozi ambaye hana hofu ya Mungu utamtambua.
Kabisa.
Na vile vile huwa namshukuru Mungu kwamba hata viongozi wa kanisa wanapotuombea sisi huwa tunapata amani na unakuta kwamba kuna tofauti na kuwepo. Kwa hiyo tunachojifunza kwamba Sisi ambao leo hii tumetambua uwepo ya Yesu, tuwe mabalozi wa Yesu,
Mm. Amen.
Amen.
tumtangaze kwa wale ambao bado hawajajua hii siri,
Amen.
Mhm.
ili nchi iweze kupona. Kwa hiyo tayari ukishakuwa jua uwepo wa Yesu, lazima utafanya jambo ambalo Mungu atakuongoza.
Mm.
Na siku zote ukimtumia Yesu kama silaha yako, hutaumizwa.
Amen. Mm. Mm.
Mimi huwa naamini na nina mifano hai, huwa nasema siku nyingine huwa naenda kanisani, naombeni nipeni kipindi ili niseme kwamba Mungu kanitendea nini.
Mm.
Maana lazima tutamke
Eh, ni kweli.
Mm.
ili wengine waweze kupona.
Mm.
Amen.
Unaweza ukakaa nalo mtu mwingine akajikuta kwamba yeye kumbe ana tatizo kubwa, lakini ukilisema, hata kama wewe mwanasiasa kule kanisani ukapata nafasi ukasema, kumbe watu wakajua mishale hii ambayo tunatupiwa, kumbe hata wanasiasa wanayo,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
lakini wanapona kwa sababu wanajua uwepo wa Yesu. Kwa
Amen.
Amen.
mimi nakuwa kwamba Yesu ukiwa naye hutoumia katika maisha yako.
Amen.
Mm.
Ukiwa na Yesu chochote utakachomuomba yeye atatimiza, kwa sababu anajua yeye unamtegemea wewe.
Mm. Amen.
Mm.
Yaani unamtegemea yeye katika mambo yako yote.
Amen.
Kwa hiyo mimi napenda tu sisi kama wanasiasa tuendelee kumkiri, tuendelee kumtegemea na
Mm. Amen.
Amen.
tuendelee kumtangaza ili mioyo ya wanasiasa iweze kupona na watendee haki nchi hii ili nchi iweze kupata amani.
Mm. Amen.
Amen.
Asante.
Asante sana.